Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa atharuhu li Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na katika darsa iliyomalizika tumemaliza faslu ambayo inayosema ujubu wa tamassuki bilkitabi wa sunna wa tarku wa taassubi almadhhabi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika faslu ambayo shekhe ameipa unwanu nash'atul madhahibi alfiqhiyya, kukua kwa madhehebu ya kifiqhi. Moja kwa moja shekhe akaleta kauli ya Imamu Shaukani rahimahullahu taala rahmatan wasi'a, kauli ambayo inapatikana katika kauli al-Mufid fi adillati al-ijtihadi wa taqlid katika sahifa ya 17 mpaka sahifa ya 18. Qala Shaukani rahimahullahu taala, amesema al-Imamu Shaukani rahimahullahu taala, anna as-sahabata, hakika masahaba, lam yakun fi zamanihim, hawakuwa wao katika zama zao, wa asrihim, na katika asri zao, madhhabun lirajulin muayyan, hapakuwa kuna madhehebu maalum kwa mtu maalum, kwamba kawa kuna madhehebu ya mtu maalum ambaye anafuatwa. Wa innama kanu yarji'una fi nawazi, kwa hakika wao walikuwa wakirejea kuhusiana na yale ambayo yanatokezea katika nawazi, ila alkitabi wa sunna, walikuwa wakirejea katika kitabu na sunna. Wakadhalika tabi'uhum, na vile vile wale ambao walikuwa mafuata hao masahaba matabiina, yarji'una ila alkitabi wa sunna, walikuwa wakirejea katika kitabu na sunna. Fa in lam yajidu, basi zama wanapokuwa hawakukuta, wanaporejea katika kitabu na sunna hawajakuta, nadharu ila ma ajma alayhi sahabatu, walikuwa wakiangalia yale ambayo walikuwa wamekubaliana juu yake masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Fa in lam yajidu, basi ikiwa kwamba hakukuta yale ambayo walikuwa wamekubaliana juu yake masahaba alayhi radhiyallahu anhum, ijtahadu, basi wao hujitahidi. Wakhtara ba'dhum, na uchagua baadhi yao qaula sahabi, kauli ya sahaba ambayo ilikuwa imembainikia. Thumma kana alqarnu thani, kisha ikawa karne ya pili, wathalithu, na ya tatu. Wakana fihima Abu Hanifa, na ikawa katika karne mbili hizo kulikuweko alimamu Abu Hanifa wa Malikun, na vile vile alimamu Malik, wa Shafi'i, na vile vile alimamu Shafi, wa Ahmad ibn Hanbali, na vile vile alimamu Ahmad ibn Hanbali. Wakanu ala manhaji man madha, na hao wote walikuwa katika manhaji ya wale ambao walikuwa wamepita. Walam yakun fi asrihim, wala hapakuwa katika zama zao madhhabun, hapakuwa katika zama zao madhehebu yatadarasunahu, ambao wao wanasomeshana madhehebu hayo na wakawa wanapitishana madhehebu hayo, palikuwa hapakuwepo jambo hilo. Thumma qala, kisha akasema, inna hadhihi almadhahiba, hakika ya haya madhehebu, innama ahdathaha awamu almuqallida lianfusihim, hakika madhehebu hayo wameyazusha wale awamu almuqallida, watu ambao walikuwa kawaida walikuwa wajishughulishi na elimu, wao ndo ambao walikuwa wameyazusha madhehebu hayo almuqallida, ambao wenye kufuata, lianfusihim, wameyazusha kwa ajili ya nafsi zao, min duni an ya'dhana biha imamun, pasi na kutoa idhini kwa madhehebu hayo imamun min al-a'immati al-mujtahidina al-arba'a, katika wale maimamu wenye kujitahidi wanne. Wama sami'na an mujtahidin, na wala sisi hatujapata hapo kusikia kutoka yoyote yule ambaye mwenye kujitahidi, annahu yusawwighu sania haulai almuqallida, kwamba yeye anajuzisha kitendo cha hawa ambao walikuwa wafuasi ambao walikuwa wametengeneza hayo madhehebu, alladhina, wale ambao khalafu baina almuslimin, ambao wamekwenda kinyume baina ya Waislamu. Bal akabir ulamai, anasema shekhe, bali wakubwa katika wanachuoni, baina munkir laha, wako ambao wenye kupinga jambo hilo ambao walikuwa wamelianzisha hao, wasakitin anha, na baina ya wale ambao wenye kunyamazia kimya. Sukuta taqiyati, yani unyamazaji ambao taqiya. Taqiya maana yake kwamba kudhihirisha jambo ambalo kwa kinyume na vile ambavyo mtu anavyoitakidi. Wala siyama min ulamai sui, haswa haswa katika wale wanachuoni ambao walikuwa wabaya, ndio ambao kwamba walikuwa wamenyamazia kimya jambo hilo, na ikawa kwa wao kwamba kuna fikra ambazo zilikuwa zinaendana na hawa ambao walikuwa wametengeneza vitu hivyo.
Walihadha tubiqat hadhihi albid'atu, na kwa ajili hii ndiyo pakafanywa kazi bidaa hizi fi jamii biladi alislamia, katika miji yote ya Uislamu. Wasarat shamilatan likulli fardin min afradi almuslimin, na ikawa ni jambo ambalo kwa limemkusanya kila mmoja katika wale memba wa Uislamu, kwa maana ikawa imewakusanya baadhi ya miji. Itafikia pahala kwamba watu warudi katika kitabu na sunna, bali nchi nzima, dola nzima, kwamba wao wanahukumiana kwa madhehebu ya Kishafi, au wao wanahukumiana kwa madhehebu ya Abu Hanifa, au wao wanahukumiana kwa madhehebu ya Maliki, au wao wanahukumiana kwa madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbali. Hawarudi katika kitabu na sunna, jambo likawa limeenea kiasi hicho. Wakad kanat almadhahibu kathiratan, na kwa hakika yalikuwa madhehebu ni mengi sana. Walam yabqa minha alana siwa almadhahib alarba, na wala hapajabakia katika madhehebu hayo ambayo yalikuwa ni mengi hivi sasa isipokuwa yalobakia madhehebu manne almashhura ambayo yalikuwa ni maarufu. Walikulli madhhabin binaan fiqhiyan, na kila madhehebu yana jengo ambalo la kifiqhi, lahu muallafatuhu, ambayo madhehebu hayo yana vitabu vyake ambavyo vilikuwa vimetungwa, wa qawaiduhu, na vile vile yana misingi yake ambayo ilikuwa imewekwa, wa usuluhu, yana kanuni zake, wa usuluhu, na misingi yake, wa ulamauhu, na vile vile yana wanachuoni wake, wa muallafatuhu, na vile vile yana tungo zake ambazo zilikuwa zimetungwa. Ama taarifu almadhhab, kisha shekhe akasema ama taarifu ya madhhab, fahuwa at-tariqatu, nayo ni njia allati ambayo ikhtataha shakhsun, ambayo njia hiyo ameichora mtu au majmuatun au kundi, sawaan kanat fi majali al-i'tiqad, sawa ikawa katika nyanja za kiitikadi, au suluki, au katika nyanja za mapito, katika suluki tabia, au al-ahkami, au katika hukumu. Wa madhhabu al-imam, na madhehebu ya imam, huwa makhtassa bihi min al-ahkam, ni yale ambayo alikuwa amehusika na yeye katika zile hukumu ambazo alizokuwa amezitoa, al-ahkamu shar'iyya, hukumu za kisheria, al-furu'iyya, al-ijtihadiyya, furu' yani hukumu za kisheria za kifiqhi ambazo za kujitahidi. Laisa kullama fi almadhhab, kisha shekhe akasema sio kila yale ambayo yalikuwa katika madhehebu yajuzu an yunsaba liimami almadhhab, kwamba ndio inajuzu kunasibishwa kwa imamu wa madhehebu, kwa sababu unaweza ukakuta mambo ambayo yanaambiwa kwamba haya ni katika madhehebu ya al-Imam Shafi na hali ya kuwa al-Imam Shafi hajasema, au unaweza ukakuta mambo yakanasibishwa katika madhehebu ya Abu Hanifa na hali ya kuwa al-Imam Abu Hanifa hayajui kabisa mambo hayo, na mfano wa hayo katika madhehebu yaliyobakia. Lianna ulamai al-madhhab, kwa sababu wanachuoni wa madhhab asalu usulan, wameweka misingi, wafarau furu'an, na vile vile wakaweka matawi, baada al-imam, baada ya imam. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, tajidu fi al-madhahib, huenda ukakuta wewe katika madhhab qaula al-imam al-mu'tamad, kauli ya imamu ambaye mwenye kutegemewa, fi al-madhhab, katika madhhab, dhahiru al-madhhab, vile vile katika dhahiri ya madhhab, jumhur al-madhhab, vile vile katika jumhur madhhab unaweza kukuta ukaambiwa kwamba dhahir al-madhhab au dhahir, au mtu akasema dhahir madhhabina, dhahiri ya madhehebu yetu ni kauli hii, au wengi katika jumhuri ya madhehebu yetu wamekwenda katika jambo hili, kuonyesha kwamba wako ambao waliokhalifu kauli ile katika yale ambao walikuwa wamesema, wa hakadha, na namna kama hivi, mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo jambo la madhehebu haya ni wale ambao wafuasi wa madhehebu ndio ambao walikuwa wamekuja wakayaanzisha hayo madhehebu na wakatia nguvu na wakaweka misingi yao, na jambo ambalo takiwalo kwa Muislamu kurudi katika Qur'ani na Sunna, ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Na jambo la madhehebu haya kwa kule kuja kwake tutakuja kuona vipengele vyake na maelezo yake, upana wake kwa yale ambayo yanafungamana na jambo hilo, lakini kwamba hasa Muislamu ambaye yeye anajinasibisha na wema ambao walikuwa wametangulia, kinachotakikana kwake yeye ni kusoma Qur'ani na Sunna, ustadili kwa Qur'ani na Sunna na kuwarejesha mambo katika usawa wake. Na hata ikiwa yeye ni Hanafi, hata ikiwa yeye ni Hanbali, hata ikiwa yeye ni Maliki, hata ikiwa yeye ni Shafi, basi inapombainikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Anatakana kwamba arudi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na aache kufungamana na madhehebu, aache kufungamana na kauli ya imam miongoni mwa imam, hali ya kuwa kauli hiyo inapingana na mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na aache kuwa na taasubi na mtu, aache kuwa na taasubi na kipote miongoni mwa vipote ambavyo vimekhalifu msingi miongoni mwa misingi ambayo aliyoyasisi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'i alhusna wa sifati alula atujalie haya yawe ni yenye kufahamika katika nyoyo za Waislamu, kadhalika vile vile ayajalie yawe katika mizani ya mema yetu siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.